Maneno ambayo aliambiwa Musa kwenye Taurati, maneno ambayo aliambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qurani, lakini maneno ambayo Mungu alimwambia Isa ama Yesu katika Injili. Musa aliambiwa nenda, nenda kapambane dhidi ya vitendo vya Firauni. Ukisoma kwenye Taurati, Mungu anasema, "Oh Moses, go to Pharaoh and tell him to leave my peoples free from enslavement." Hallelujah. Aliambiwa yeye Musa, nenda kwa Firauni ama Farao. Ukifika kwa Firauni, mwambie awaache watu wangu huru kutokana na utumwa. Tell him to leave my peoples free from enslavement. Musa akauliza, naendaje? Akaambiwa nenda kwa upendo. Na nenda, ukifika nenda kamwambie kwa maneno laini. Go and tell him within qawlan layyina. Nenda kamwambie kwa maneno laini. Lakini hata Isa, Yesu, na yeye moja miongoni mwa amri alizopewa, kule kulikuwa kuna amri 10. Nilikuwa namsikia mchungaji mmoja anasema Isa Yesu alipewa amri moja tu. Akaambiwa nenda kapendane, nenda kawapende, nenda kadumishe upendo kwa watu wako. Mungu akiwa na imani kwamba katikati ama panapotawala upendo kila kitu kitakaa sawa. Lakini na Muhammad siku moja sallam, mtume walimuuliza maswahaba, hal adullukum ala tijara, hivi kuna biashara kubwa na nzuri ambayo tutaifanya tutapata faida kwa Mungu? Mtume akawaambia pendaneni, lakini mkishapendana toleaneni salamu. Sasa nini ambacho tunajifunza? Inawezekana kwa Ibrahimu ni hivyo, kwa Musa ni hivyo, kwa Isa ni hivyo, kwa Muhammad ni hivyo, kwa mitume wote. Hakuna mtume aliyeambiwa nenda kaanzishe vurugu, bali nenda kaeneze upendo, nenda kasimamie upendo, nenda kapendaneni na wenzenu. Sasa kilichotuleta hapa ni mapenzi tulio nayo kwenu. Hatukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuja kupendana na nyinyi. Na ndio maana Yesu, ukisoma kwenye Biblia inasema kama unataka kuanza kupendana, mpende mwenzio aliyo karibu ambaye unamuona, ndipo utanipenda mimi ambaye hunioni. Maana yake nini? Sisi nyie ndio wenzetu. Lakini yote ukiyasoma, ukiyatizama, maana yake Christmas ni ujio wa furaha ya amani na upendo na ukombozi. Hakukuwa na translation nyingine, nothing except. Ni ujio wa ukombozi unaoleta furaha, amani, utulivu. Ni uzao wa Bwana Yesu Kristo ambao alipozaliwa dunia, kuzaliwa kwake kulikuwa ni symbol. Symbol ambayo ili symbolize amani, ili symbolize ujio wa furaha, ili symbolize ujio wa upendo, ili symbolize ujio wa umoja, mshikamano miongoni mwa watu wote duniani. Hata ukisoma ujio wa Isa, ukisoma ujio wa Musa, ukisoma ujio wa Muhammad, kwa sababu hakuna mtume aliyekuja kwetu, hakuna mtumishi aliyekuja kwetu, ila kwetu ni mazingatio. Na ndio maana Mungu aliwaleta, akawaleta na miujiza yake. Isa alipewa miujiza ya kufufua watu. Isa akapewa na miujiza mengine. Na moja miongoni mwa miujiza mikubwa ya Isa, Yesu alisema wakati yuko mikononi kwa mamake. Wakati wale wazee pale wanamshambulia Mariamu, Bikira Maria, ilikuwaje? Imekuwa vipi? Mtoto huyu katoka wapi? Watu hawajui kwamba alishuka Roho Mtakatifu akamwambia hivyo. Hawafahamu. Imekuwaje? Umepata wapi ujauzito huu? Alishaambiwa wakikuuliza masuala hayo, mpointi mtoto mwenyewe atatoa maelezo. Pale pale kwenye mikono ya mama yake, Isa Yesu akasema, inni Abdullah, Atani alkitaba waj'alni nabiyya waj'alni mubarak, akaendelea hivyo. Kwa hiyo ikawa ni miujiza. Leo umezaa mtoto ndo kwanza umemzaa, within one day anasema. Miujiza mikubwa na miujiza mingine. Kwa nini miujiza walipewa mitume? Sisi tupate tutafakari. Tutafakari tujue kwamba Mungu yupo, tutafakari tujue kwamba tumeumbwa, tutaondoka na kuna maisha mengine baada ya kufa. Kwa hiyo kikubwa nataka niwaambie jambo la msingi jamani, tuhimize amani, utulivu, mshikamano katika maeneo tulio nayo. Maana hakuna kitabu kilichoeleza, hakuna mtume aliyekuja akasema tufanye vurugu. Mitume wamekuja wakasema tudai haki, lakini hawakusema tudai haki kwa njia za nguvu na vurugu. Bwana ndio mchungaji wangu, Bwana ndio mchungaji wangu, Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jamani, tumsifu sana Yesu Kristo.